Kati ya Wekundu Msimbazi dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao Simba sasa hivi ameshatua pale Morocco. Kwako wewe ni mchezo namna gani nusu finali, namna gani unaenda kuitazama?
Hiyo nusu finali, not finali, nusu finali ni finali. Hiyo finali iko wazi tu. Alafu hamna mtu ambaye hawezi kujua. Umeelewa? Haiwezekani mtu ambaye anatoa vipigo vikubwa vikubwa kwenye kombe lile ashindwe kuchukua kombe. Berkane anachukua kombe asubuhi tu. Na Berkane ndo anapasuaga magoli mengi watu nyumbani kwake. Na Mungu na kazi zake amejalia mechi ya kwanza inaenda kupigwa wapi? Imeenda kupigwa nyumbani kwake. Tafsiri yake mzigo ambao anaenda kukutana nao kule Msimbazi, sijui kama ataweza kutoboa akirudi hapo Benjamin Mkapa. Sijui, maki sio anafanya kwa Mkapa toki mtu, ila kule mtu ashachukua chuma tano kwa Mkapa atakosa kutoka mtu.
Squad yake umeiona?
Squad ya nani sasa?
Simba?
Squad sasa Simba na squad gani? Kwa sababu wewe Mutale sasa hivi, kwa sababu analuka luka sasa hivi Mutale. Wewe bwana chizi haponi. Unasikia? Mimi ndo nakupa asili chizi haponi.
Umeshaona ameziwasha
Chizi ya mtu akishaugua uchizi tafsiri yake mpaka cheti anapewa. Wewe hataki kutoboa kisu, akishaonyesha kile cheti chake anajulikana huyu ana matatizo ya akili, ataendelea kusonga mbele. Kwa hiyo chizi haponi. Hao akina Mutale kina nani hao? Kawaida wewe subiri tu. Sasa hivi watu sasa hivi mikataba yao inaelekea mwishoni, mikataba inataka kuisha. Watu wanataka kuchukua pesa za usajili. Mtu hataki kuachwa. Au sio bwana? Kwa hiyo hizo performance tumezizoea, tunazizoea na tunazijua kwenye mpira wetu wa Kiafrika hii. Wachezaji wetu wakiwa wanamaliza mikataba ikiwa inaelekea mwishoni. Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo mtu kama Mutale kupigiwa makelele na wachezaji wengine wa mikopo akina Mpanzu kuonekana hivi na vile, vitu vya kawaida tu hivyo. Yes.
Mpanzu wa mkopo tena?
Mpanzu. Hasa unafikiri Mpanzu mchezaji wa Simba?
Sisi lazima cheza Simba.
Mpanzu kama Ikangalombo. Wachezaji wanaamia, wanaazimwa kama nguo. Umeelewa? Wachezaji wanaazimwa kama nguo. Hasa unafikiri
Wao unaniambia FC Vita wamemwazima.
wale watu wameazimishwa tu wachezaji. Kwa hiyo subiri uangalie mwisho msimu ukiisha utaona wanaenda kucheza timu sehemu gani. Wanarudi makwao wale. Hamna cha Ikangalombo wala hamna cha Mpanzu, wote wanarudi kwao.
Kwa zile propaganda zinazoendelea kwa ziko real kabisa.
Ule ndio uhalisia wa mambo ulivyo. Wale wachezaji sio wa kwao, wanarudi kwao. Mchezaji wa Kongo amilikiwi na klabu she. Wachezaji wa Kongo wanamilikiwa na mabosi wao. Watu na mabosi wao ndo wale. Ukisikia mtu ana bosi wake bwana ndo wale akina Mpanzu, akina Ikangalombo. Kwani swali kuwepo hapa akina Litombo Bangala? Au Mwasawa akina Mbuyu Twite hapa, mtu anaifuata klabu kumbe mchezaji wa mtu binafsi. Mbona zimetokea scenario nyingi ambazo vitu vya kawaida sana kwenye soka letu na tushavijua. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida. Unapowasikia akina Mangungu anashindwa kutoa maelezo ambayo yanaeleweka, anaulizwa mchezaji na mkataba miaka mingapi, anang'ata na maneno, vile ni vitu vya kawaida. Hawezi kuongea uhalisia uliopo. Umeelewa? Wewe nguo ya kuazima utasema kama nguo sio yangu. Ushaonekana wewe ndio umevaa na mbwa bana, watu watasema nguo sio yake, wewe utakubali.
Lakini kuna viashiria vipo, barua zile
Kwa mfano, barua za nini? Barua, hata huo mkopo ukisikia mkopo maana yake watu wanasaini. Hamna mkopo kwa mtu anachukua anaondoka, hapana. Mkopo anasaini. Sio kama watu wameenda kukopa unga dukani, umeelewana na muuzaji afu unaondoka zako. No, ule mkataba, ule mkopo, yani ni mkopo wa kimkataba. Watu wanaandikia bana tumekopeshana mpaka siku fulani. Hivyo. Kwa hiyo zile signing kuandika andika makaratasi vitu vya kawaida kwenye mkopo wa mpira.
kwa sababu mchezaji halali wa
Sio mchezaji wao bwana, kwamba sio mchezaji wao, sio mchezaji wa Simba yule. Yule Mpanzu sio wa Simba wala Ikangalombo sio wa Yanga.
kwa huenda
Watu ambao watukopi, bosi ndio siku zote ya kopi. Huwezi kusikia mchezaji yupo Azam afu anakopwa. Sisi hatujawahi kukopa mchezaji.
kwa mwenda
Sisi tunatoa pesa, tunachukua mali. Mambo ya kukopa kopa haya achia watu wenye njaa hao.
kwa huenda tukamwona viunga vya Chamazi.
Nani Mpanzu? Bosi tu, sisi bosi wetu akiamua kucheka hakuna kinachoshindikana. Sio yule tu, ila siri nakupa sasa. Kuna mtu mtaalamu sana wa kupaka bleach kichwani.
Pacome.
Sasa mimi sijamtaja, ila ndo nakupa tu siri kao kilijua.
Sasa kuna Pacome, kuna Azizi.
Mtaalamu kwani wa kwanza kupaka bleach Tanzania hapa nani? Hao wengine si waligeza tu. Kuna mtu alikuja na bleach zake hapa mjini. Hao wengine wote ndo wakaja kugeza. Kwa hiyo huyo mtaalamu wa kupaka Pacome, unaona maneno astaghfirullah lazim. Mtaalamu wa bleach ndo anakuja Azam Complex. Oya. Nimekuambia mtaalamu wa bleach shekhe, mbona unielewi? Iko hivyo mwanangu. Ndio hivyo. Wewe chukua hiyo nakupa.
Neno la mwisho kuambia mashabiki wa Azam
Washabiki wa Azam wajue tu kwamba mapambano ni makubwa, mapambano ni makali, ila propaganda zote wanazozisikia wala zisiumize kichwa, mara Faisali, mara Jibrisila, hivi bosi anyang'anywi mali. Bosi akitaka kutoa anatoa tu bana, chukua hapa nenda kajisaidie upate kula kidogo. Bosi anyang'anywi, Faisali ana mkataba na Azam. Kwa hiyo swala la kuondoka Faisali ni maamuzi ya Azam FC, sio maamuzi ya kwake yeye. Na mkataba kuvunjika, hivyo vipengele ambavyo viliwekwa, maana hata kuvunjika na havivunjiki. Umeona? Kwa hiyo wasio na wasiwasi na Fei, Fei bado yupo Azam Complex. Ila tu mabosi zetu tunawaomba waendelee kumwambia yule mtoto asaini mkataba mpya sasa ili tuendelee kuwepo naye Azam Complex. Shida yetu sisi aendelee kuwepo ndani ya viunga vya Azam. Hivyo tu. Yeah. Shukrani.
Afrika kati ya Wekundu Msimbazi dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao Simba sasa hivi ameshatua pale Morocco.
Kwako wewe ni mchezo namna gani nusu finali namna gani unaenda kuitazama?
Hiyo nusu finali, not nusu finali, ni finali. Hiyo finali iko wazi tu. Alafu hamna mtu ambaye hawezi kujua. Umeelewa? Haiwezekani mtu ambaye anatoa vipigo vikubwa vikubwa kwenye kombe lile ashindwe kuchukua kombe. Berkane anachukua kombe asubuhi tu. Na Berkane ndo anapaswaga magoli mengi watu nyumbani kwake. Na Mungu na kazi zake amejalia mechi ya kwanza inaenda kupigwa wapi? Imeenda kupigwa nyumbani kwake. Tafsiri yake mzigo ambao anaenda kukutana nao kule Msimbazi, sijui kama ataweza kutoboa kirudi hapo Benjamin Mkapa. Sijui, maki sasa anafanya kwa Mkapa toki mtu, ila kule mtu ashachukua chuma tano kwa Mkapa atakosa kutoka mtu.
Squad yake umeiona?
Squad ya nani sasa?
Simba?
Squad sasa Simba na squad gani? Kwa sababu wewe Mutale sasa hivi, kwa sababu analuka luka sasa hivi Mutale. Wewe bwana chizi haponi. Unasikia? Mimi ndo nakupa asili chizi haponi.
Umeshaona ameziwasha
Chizi ya mtu akishaugua uchizi tafsiri yake mpaka cheti anapewa. Wewe hataki kutoboa kisu, akishaonyesha kile cheti chake anajulikana wewe ana matatizo ya akili, ataendelea kusonga mbele. Kwa hiyo chizi haponi. Hao akina Mutale kina nani hao? Kawaida wewe subiri tu. Sasa hivi watu sasa hivi mikataba yao inaelekea mwishoni, mikataba inataka kuisha. Watu wanataka kuchukua pesa za usajili. Mtu hataki kuachwa. Au sio bwana? Kwa hiyo hizo performance tumezizoea, tunazizoea na tunazijua kwenye mpira wetu wa Kiafrika hii. Wachezaji wetu wakiwa wanamaliza mikataba ikielekea mwishoni. Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo mtu kama Mutale kupigiwa makelele na wachezaji wengine wa mikopo akina Mpanzu kuonekana hivi na vile, vitu vya kawaida tu hivyo. Yes.
Mpanzu wa mkopo tena?
Mpanzu. Hasa unafikiri Mpanzu mchezaji wa Simba?
Sisi lazima cheza Simba.
Mpanzu kama Ikangalombo. Wachezaji wanaamia wanaazimwa kama nguo. Umeelewa? Wachezaji wanaazimwa kama nguo. Hasa
Wao unaniambia FC Vita wamemwazima.
wale watu wameazimishwa tu wachezaji. Kwa hiyo subiri uangalie mwisho msimu ukiisha utaona wanaenda kucheza timu sehemu gani. Wanarudi makwao wale. Hamna cha Ikangalombo wala hamna cha Mpanzu, wote wanarudi kwao.
Kwa zile propaganda zinazoendelea kwa ziko real kabisa.
Ule ndio uhalisia wa mambo ulivyo. Wale wachezaji sio wa kwao, wanarudi kwao. Mchezaji wa Kongo amilikiwi na klabu she. Wachezaji wa Kongo wanamilikiwa na mabosi wao. Watu na mabosi wao ndo wale. Ukisikia mtu ana bosi wake bwana ndo wale akina Mpanzu, akina Ikangalombo. Kwani swali kuwepo hapa akina Litombo Bangala? Au Mwasawa akina Mbuyu Twite hapa, mtu anaifuata klabu kumbe mchezaji wa mtu binafsi. Mbona zimetokea scenario nyingi ambazo vitu vya kawaida sana kwenye soka letu na tushavijua. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida. Unapowasikia akina Mangungu anashindwa kutoa maelezo ambayo yanaeleweka, anaulizwa mchezaji na mkataba miaka mingapi, anang'ata na maneno. Vile ni vitu vya kawaida. Hawezi kuongea uhalisia uliopo. Umeelewa? Wewe nguo ya kuazima utasema kama nguo sio yangu. Ushaonekana wewe ndio umevaa na mbwa bana. Watasema nguo sio yake, wewe utakubali.
Lakini kuna viashiria vipo, barua zile
Kwa mfano, barua za nini? Barua, hata huo mkopo ukisikia mkopo maana yake watu wanasaini. Hamna mkopo kwa mtu anachukua anaondoka, hapana. Mkopo anasaini. Sio kama watu wameenda kukopa unga dukani, umeelewana na muuzaji afu unaondoka zako. No, ule mkataba, ule mkopo, yani ni mkopo wa kimkataba. Watu wanaandikia bana tumekopeshana mpaka siku fulani. Hivyo. Kwa zile signing kuandika andika makaratasi vitu vya kawaida kwenye mkopo wa mpira.
kwa sio mchezaji halali wa
Sio mchezaji wao bwana, kwamba sio mchezaji wao, sio mchezaji wa Simba yule. Yule Mpanzu sio wa Simba wala Ikangalombo sio wa Yanga.
kwa huenda
Watu ambao watukopi, bosi ndio siku zote ya kopi. Huwezi kusikia mchezaji yupo Azamu afu anakopwa. Sisi hatujawahi kukopa mchezaji. Sisi tunatoa pesa, tunachukua mali. Mambo ya kukopa kopa haya, achia watu wenye njaa hao.
kwa huenda tukamwona viunga vya Chamazi.
Nani Mpanzu? Bosi tu, sisi bosi wetu akiamua kucheka hakuna kinachoshindikana. Sio yule tu, ila siri nakupa sasa. Kuna mtu mtaalamu sana wa kupaka bleach kichwani.
Pacome.
Sasa mimi sijamtaja, ila ndo nakupa tu siri kao ukilijua.
Sasa kuna Pacome, kuna Azizi.
Mtaalamu kwani wa kwanza kupaka bleach Tanzania hapa nani? Hao wengine swaligeza tu. Kuna mtu alikuja na bleach zake hapa mjini. Hao wengine wote ndo wakaja kugeza. Kwa hiyo huyu mtaalamu wa kupaka Pacome, unaona maneno astaghfirullah lazim. Mtaalamu wa bleach ndo anakuja Azam Complex. Oya. Nimekuambia mtaalamu wa bleach shekhe, mbona unielewi? Iko hivyo mwanangu. Ndio hivyo. Wewe chukua hiyo nakupa.
Neno la mwisho kuambia mashabiki wa Azam.
Washabiki wa Azamu wajue tu kwamba mapambano ni makubwa, mapambano ni makali, ila propaganda zote wanazozisikia wala zisiumize kichwa, mara Faisali, mara Jibrisila, hivi bosi anyang'anywi mali. Bosi akitaka kutoa anatoa tu bana, chukua hapa nenda kajisaidie upate kula kidogo. Bosi anyang'anywi. Faisali ana mkataba na Azamu. Kwa hiyo swala la kuondoka Faisali ni maamuzi ya Azam FC, sio maamuzi ya kwake yeye. Na mkataba kuvunjika, hivyo vipengele ambavyo viliwekwa, maana hata kuvunjika na havivunjiki. Umeona? Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na Fei, Fei bado yupo Azam Complex. Ila tu mabosi zetu tunawaomba waendelee kumwambia yule mtoto asaini mkataba mpya sasa ili tuendelee kuwepo naye Azam Complex. Shida yetu sisi aendelee kuwepo ndani ya viunga vya Azam. Hivyo tu. Yeah. Shukrani.